Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe na kukaribisha katika matangazo ya leo kupata habari mbalimbali kutoka maeneo mengine ulimwenguni. Tutaungana na baadhi ya waandishi wetu ili kukuhabarisha zaidi. Na hizi ni miongoni mwa habari tulizonazo hivi leo. Vikosi vya serikali ya Ethiopia vimefanya mashambulizi kwa mara ya nne wiki hii katika mji mkuu Mekelle kwenye mkoa wa Tigray. Rais wa Somali Mohamed Abdullahi Farmajo na Waziri Mkuu Mohamed Hussein Roble wamekubaliana kumaliza uhasama. Rais wa Burundi afanya ziara ya kikazi nchini Tanzania. Bila kukupotezea wakati mtazamaji, tuelekee Tanzania ambako Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye ameanza ziara ya kikazi nchini humo, ambapo leo amewasili mjini Dodoma na kufanya mazungumzo na Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania katika ikulu ya Chamwino. Viongozi hao walizungumza na waandishi wa habari kuelezea kile walichojadili katika mazungumzo yao, ambapo Rais Samia ameelezea kuhusu mchakato wa ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Uvinza Kigoma hadi Gitega nchini Burundi wenye urefu wa kilomita 260. Tayari wataalamu wa nchi zote mbili wamekamilisha tathmini ya nchi hizo juu ya uwezo wa kukopa ili kutekeleza mradi huo ambao kukamilika kwake utaboresha usafirishaji wa mizigo na bidhaa baina ya mataifa hayo mawili.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia na yenyewe ilionyesha nia ya kujiunga na mradi huo kwa kuunganisha kipande cha reli kutoka Uvira Burundi hadi Kindu kule DRC. Mwezi Januari mwaka huu, nchi hizi tatu zilisaini hati ya makubaliano na ushirikiano kuhusu mradi huu. Lengo la mradi huu ni kuziwezesha nchi hizi kusafirisha mizigo yao kupitia bandari ya Dar es Salaam, hususan shehena za madini mbalimbali yakiwemo nickel kutoka kwenye mgodi wa Burundi Mining Metallurgy maarufu kama Musongati Nickel.
Naye Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye ameelezea kuwa Burundi ina nafasi ya kujifunza mengi kutoka kwa Tanzania, namna ilivyoweza kuendeleza sekta ya madini pamoja na miundombinu, usafirishaji ukibebea dhima kubwa katika maendeleo ya shughuli za biashara na uchumi. Burundi inafanya jitihada kubwa katika sekta hizo.
Kazi za ujenzi wa barabara ya Mugina Nyanza-Lac zimekamilika, wakati zile zilizo kwenye barabara ya Nyanza-Lac Rumonge Gitaza zimeanza hivi karibuni. Sehemu ya Gitaza Bujumbura haitachukua muda mrefu kujengwa pia. Barabara hii itapunguza umbali na gharama za masafari za wasafiri wa malori ambao wanapaswa kufanya mtaro mrefu kwa sababu sehemu zingine za barabara ya Mugina na Bujumbura hazipitiki.
Kesho Rais Ndayishimiye atasafiri kwenda visiwani Zanzibar ambako anatarajiwa kuzungumza na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, na Jumapili atakwenda jijini Dar es Salaam ambako miongoni mwa shughuli atakazofanya akiwa huko ni kutembelea bandari ya Dar es Salaam ambayo inatumiwa na Burundi kusafirisha mizigo yake Ethiopia. Na munaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili. Na Ethiopia imefanya mashambulizi mengine ya anga katika mji mkuu wa mkoa wa Kaskazini na Tigray kwa siku ya nne mfululizo wiki hii, wakati mapigano yameongezeka baina ya wanajeshi wa serikali kuu na wapiganaji wa mkoa wa Tigray. Msemaji wa serikali Legesse Tulu alisema leo Ijumaa mashambulizi hayo yamelenga kambi ambayo awali ilikuwa ya jeshi la Ethiopia na sasa inatumika na wapiganaji wa Tigray kama eneo la kutolea mafunzo kwenye mji mkuu wa Mekelle. Getachew Reda, msemaji wa Tigray People Liberation Front ambalo linadhibiti jimbo hilo, ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba mashambulizi ya anga amepiga uwanja wa chuo kikuu cha Mekelle. Amesema hana taarifa za majeruhi. Vyanzo vya habari viwili vya huduma za dharura nchini Ethiopia vimenukuu taarifa kutoka kwa wakazi wa Mekelle. Pia vimeiambia Reuters kuwa mashambulizi yalipiga chuo kikuu. Hata hivyo, msemaji wa serikali Legesse amesema chuo hakikupigwa na mashambulizi ya anga. Ndege za serikali pia zimeshambulia Mekelle Jumatatu, Jumatano, Alhamisi wiki hii.
Rais wa Somalia Mohamed Abdullahi Farmajo na Waziri Mkuu Mohamed Hussein Roble wameripotiwa kuwa wamekubaliana kumaliza uhasama mkali ambao umetishia kuharibu uchaguzi mkuu uliocheleweshwa kwa muda mrefu nchini humo. Mzozo baina ya viongozi hao wawili pia ulihatarisha kugawanywa vikosi vya usalama vya Somalia. Mzozo ulichochewa na jinsi serikali ilivyoshughulikia tukio la kupotea afisa wa kijasusi mwanamke nchini humo mwezi Juni, Ikran Farah, na kupelekea kuteuliwa kwa wakuu wa kijasusi na mawaziri wengine wa usalama. Alhamisi, Rais Farmajo na Bwana Roble walifanya mkutano wao wa kwanza wa ana kwa ana baada ya wiki kadhaa mjini Mogadishu. Kwa mujibu wa taarifa iliyosomwa na msemaji wa serikali ya Mogadishu, Mohamed Ibrahim Mpalemo, walikubaliana kwamba Abdullah Mohamed Nur, ambaye aliteuliwa na waziri mkuu kama waziri wa usalama, ataendelea kushika nafasi hiyo. Chini ya makubaliano hayo, Yasin Farel, ambaye aliteuliwa na rais kama kaimu mkuu wa shirika la upelelezi, ataendelea kushika wadhifa huo hadi pale nafasi yake itakapozibwa na mtu mwingine. Na katika habari nyingine, Eswatini imepiga marufuku maandamano yote kujaribu kumaliza maandamano ya kuunga mkono demokrasia ambayo hivi karibuni yametingisha nchi hiyo ya kifalme ambayo awali ilitambulika kama Swaziland. Waziri wa maendeleo ya makazi na miji, Mwanamfalme Simelane, ameuambia mkutano wa waandishi wa habari katika mji mkuu Mbabane jana kufuatia mvutano unaendelea kuwa serikali imeamua kutotoa vibali kwa waandamanaji. Vyombo vya habari vya nchi hiyo vinaripoti kwamba wanaharakati na makundi ya upinzani wameapa kupinga marufuku hiyo. Serikali imetangaza marufuku hiyo wakati wajumbe wa SADC wamewasili nchini kujaribu kuzuia ghasia. Ishara zote zinaonyesha kuwa mzozo unazidi kuongezeka wakati upinzani ukiwa na udhibiti mdogo. Wanadai kuwa mashambulizi kwa kutumia silaha yanafanyika na watu wanatekwa na vikosi vya serikali. Na tukiangalia taarifa nyingine ni kwamba katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres Alhamisi ametoa wito wa kurejesha kwa haki za wanawake nchini Afghanistan chini ya utawala wa Taliban pamoja na kwenye maeneo mengine ya ulimwengu. Kiongozi huyo ameyasema hayo wakati wa mdahalo wa kila mwaka kuhusiana na wanawake, amani na usalama chini ya kauli mbiu kwamba hatuwezi kutenga nusu ya wanadamu kutoka kwenye amani ya ulimwengu na usalama. Harrison Kamau anatuarifu.
Wakati akihutubia kikao hicho, Guterres alisema kwamba kwa sasa suala la uongozi wa wanawake ni mjadala tu, lakini kesho litakuwa kawaida miongoni mwa jamii.
Too often, women remain on the periphery of formal.
Mara nyingi wanawake wanatengwa kwenye mikutano muhimu ya kujadili amani. Mara nyingi hawapo kwenye vyumba ambapo maamuzi yanafanyiwa. Leo hii swala la utawala wao ni mjadala tu, lakini katika siku zijazo litakuwa swala la kawaida. Hatuwezi tena kutenga nusu ya wanadamu kutoka kwenye amani na usalama wa kimataifa.
Guterres amewaambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba tunahitaji kurudisha maswala kandamizi nyuma na kupiga hatua za mbele inapofika kwa wanawake na wasichana. Ameongeza kusema kwamba ukosefu wa usawa wa nguvu kati ya wanawake na wanaume ndilo tatizo kubwa zaidi kati ya yote kwenye ubinadamu. Tatizo hilo linajitokeza kwa namna tofauti. Kuna suala la unyanyasaji wa wanawake kutoka kwa wanaume linalojitokeza kila siku katika jamii. Kuhusiana na haki za wanawake wa Afghanistan baada ya Taliban kuchukua utawala nchini humo, Guterres amesema kwamba Umoja wa Mataifa hautapumzika hadi pale wanawake watakaporejea shuleni.
And in Afghanistan, the UN is.
Umoja wa Mataifa utabaki Afghanistan ili kuendelea kushinikiza haki za wanawake na wasichana kupitia mashauriano na Taliban pamoja na mamlaka husika. Hatutosita hadi pale wasichana watakaporejea shule na wanawake kurudi kwenye biashara na ajira zao.
Guterres amesema kwamba kwenye mataifa ya Myanmar na Ethiopia miongoni mwa mengine, haki za wanawake na wasichana zinaendelea kukiukwa au hata kutozingatiwa kamwe. Kiongozi huyo ameyasema hayo muda mfupi baada ya naibu wake Amina Mohamed kurejea kutoka Somalia ambako alizuru mwezi uliopita ili kuunga mkono pendekezo la kuwa na asilimia 30 ya viongozi wanawake kwenye uchaguzi mkuu ujao.
She was met with expressions of support from Council.
Alipata uungaji mkono mkubwa kutoka kwa wanachama wengine wa Baraza la Usalama baada ya kurejea. Wakati umefika wa kufanya kazi katika maeneo haya na sio tu nchini Somalia bali pia kote duniani kupitia mashauriano na baraza hili.
Mkurugenzi mkuu wa wanawake kwenye Umoja wa Mataifa Sima Sami Bahoums aliambia baraza hilo kwamba miaka 21 baada ya pendekezo nambari 1325, Wangali wanakutana kujadili hatua chache zilizopigwa.
The doors that Security Council Resolution 1325 was meant to burst open have let in only a glimmer of light.
Milango iliyotarajiwa kufunguliwa na pendekezo nambari 1325 la Umoja wa Mataifa imepenyeza mwangaza mdogo tu.
But as women, as peace builders, as development practitioners, we take
Sisi kama wanawake walioko kwenye mstari wa mbele kutafuta amani na maendeleo, tutatumia mwanga huo mdogo kushinikiza mambo.
we take and invite.
Pendekezo nambari 1325 ndilo lilikuwa la kwanza kubwa kutoka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu wanawake, amani na usalama. Pendekezo hilo huangazia athari za vita kwa wanawake na umuhimu wa wanawake kushiriki kwa njia sawa katika kutafuta suluhisho, kukuza amani pamoja na kuidumisha. Pendekezo hilo linalenga kulinda wanawake na wasichana kutokana na dhuluma zinazotokea kwenye vita, wakati likielezea jukumu la Umoja wa Mataifa kwenye mazingira tofauti ya kisiasa pamoja na programu nyingine. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Ukiwa bado unaendelea kufuatilia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, nampisha sasa mwenzangu Kenneth Bwire kutupasha yaliyojiri katika habari mbalimbali kwingineko ulimwenguni.
Wasanii na marafiki wa mpiga filamu Halyna Hutchins wamekuwa wakitoa salamu zao za rambirambi baada ya kuuliwa kwa risasi na mcheza filamu mashuhuri wa Marekani Alec Baldwin. Baldwin alimpiga kwa risasi Hutchins pamoja na mwelekezaji picha wa filamu mpya ya Rust Joel Souza kwa bunduki ya bandia kwenye uwanja wa kutengeneza filamu kusini wa mji wa Santa Fe katika jimbo la New Mexico. Polisi wa mji huo wanasema uchunguzi unafanyika na hadi sasa haifahamiki nini kilichosababisha shambulio hilo. Msemaji wa Baldwin anayefahamika kama Jack Donaghy, anayemuigiza aliyekuwa Rais Donald Trump, amesema kwamba tukio hilo lilifanyika kimakosa wakati wa kuelekeza filamu. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wanakutana kwa siku ya pili mjini Brussels. Masuala muhimu yanayojadiliwa kwenye mkutano huo ni pamoja na uhamiaji, usalama mpakani na mabadiliko ya kidijitali. Rais wa Lithuania Gitanas Nauseda ametoa wito kwa EU kufanya mageuzi ya haraka na kamili ya sheria za uhamiaji za umoja huo. Kamisheni ya Umoja wa Ulaya ilizindua mpango wa kufanyia mabadiliko mfumo wa uhamiaji mnamo mwezi Septemba. Nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya zimeidhinisha sehemu ya mpango huo, lakini zimeshindwa kusuluhisha masuala yenye utata. Mmoja wa wanamuziki maarufu mtindo wa rap nchini Sweden, Einar, amepigwa risasi na kufariki Alhamisi usiku. Tukio hilo limesababisha hasira kuhusiana na ongezeko la makundi ya uhalifu nchini humo katika miaka ya hivi karibuni. Einar mwenye umri wa miaka 19 ambaye jina lake la kuzaliwa na Nils Grönberg aliuawa katika mtaa wa Hammarby mjini Stockholm. Hakuna mshukiwa amekamatwa kufikia sasa. Einar alitekwa nyara mwaka uliopita na kupigwa katika tukio lililohusishwa na wanamuziki wenzake wenye uhusiano na makundi ya kihalifu. Watu kadhaa akiwemo mwanamuziki mwenzake Yasin Bain walifungwa jela kutokana na tukio hilo. Mlipuko wa volkano umeendelea kutoka kwenye mlima ulioko kwenye kisiwa cha La Palma, Uhispania, na kusababisha moshi mzito hewani. Maafisa wa serikali ya Uhispania wamesema kwamba mamia ya watu wameondolewa katika sehemu hiyo huku lava ikiendelea kuingia katika mjini. Maafisa wa uokoaji wamesaidia karibu watu 500 kuondoka nyumbani kwao. Jumla ya watu 7,500 wamelazimika kuondoka makwao tangu mlima volkano Cumbre Vieja kulipuka zaidi ya mwezi mmoja uliopita. Wanasayansi wanasema kwamba huenda mlima huo ukaendelea kutoa lava kwa zaidi ya miezi mitatu. Na mmoja wa vifaru wawili aina ya Northern White ambao wamekuwa wakitumiwa katika kuzalisha kizazi cha aina hao wa vifaru ili kuzuia kutoweka kwake duniani ameondolewa kwenye mpango huo. Najin mwenye umri wa miaka 32 ni mama wa kifaru mwenye jina Fatu ambaye ndiye kifaru pekee mwenye uwezo wa kutoa mbegu kwa ajili ya uzalishaji wa aina hiyo ya vifaru. Mbegu zinazozalishwa zinatumika na wanasayansi kuzalisha vifaru wengine nchini Kenya. Idadi ya vifaru aina Northern White imepungua kabisa katika nchi kadhaa za Afrika Mashariki na Kati kutokana na uwindaji haramu kwa ajili ya pembe.
Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako. Katika sehemu ya pili tutakuwa na taarifa za michezo.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
We make a difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
Barabara kabisa. Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baadaye kidogo, kama nilivyokudokeza hapo awali, tutakuwa na taarifa za michezo, lakini katika sehemu yetu ya pili tuanze na taarifa kwamba kundi la wanawake ambalo ni machotara waliotekwa walipokuwa watoto na maafisa wa serikali katika nchi ambayo hapo zamani ilijulikana kama Belgian Congo wanaishitaki serikali ya Ubelgiji kwa uhalifu dhidi ya ubinadamu. Mwandishi wa VOA Henry Ridgwell anaripoti kuwa kesi hiyo inakuja wakati Ubelgiji ikijitahidi kupata maridhiano na ukatili uliotendeka enzi za ukoloni. Nampisha Khadija Riami kutuarifu zaidi.
Lea Tavares Mujinga alizaliwa Belgian Congo ambayo hivi sasa inajulikana kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baba yake alikuwa mzungu raia wa Ubelgiji na mama yake alikuwa mtu mweusi raia wa Kongo. Alipokuwa na umri wa miaka 2, wakati baba yake akiwa hayupo, maafisa wa kikoloni wa Ubelgiji walimteka kutoka nyumbani kwake. Akiongea mwaka jana, Mujinga alielezea kilichomtokea.
Ils m'ont enlevé de chez ma mère qui était avec moi à ce moment-là, de chez mes parents, pour aller me placer dans une institution religieuse
Walinichukua kutoka kwa mama yangu ambaye alikuwa na mimi wakati huo, kutoka nyumbani kwa wazazi wangu na kuniweka kwenye taasisi ya dini huko Katende, katika misheni ya Kikatoliki ya Katende iliyokuwa na masista wa St Vincent del Paul, kama walivyofanya kwa watoto wengine kabla yangu mimi, na kaka yangu mkubwa pia alitekwa mwaka kabla ya mimi.
à Katende, mission catholique Katende, chez les sœurs de Saint-Vincent de Paul, comme ils avaient enlevé d'autres enfants avant moi. Et mon frère aîné aussi était enlevé un an avant moi.
Hatua za serikali zilichochewa na swala la rangi.
Si un blanc ou une blanche épouse un noir ou une noire, c'est un péché.
Kama mwanamume mzungu au mwanamke mzungu anaoa au kuolewa na mwanamume mweusi au mwanamke mweusi, ilionekana kama ni dhambi.
Donc l'enfant qui naît est un enfant de la prostitution.
Kwa hivyo basi, mtoto anaonekana kama ni mtoto aliyezaliwa katika ukahaba.
Naît est un enfant de la prostitution.
Hivyo ndivyo walivyomwita mtoto wa dhambi.
Et c'est comme ça qu'on le traitait les enfants du péché.
Mujinga amesema alipata matatizo ya utapiamlo na bado ana makovu ya kimwili na kiakili. Maelfu ya watoto walichukuliwa kutoka kwa mama zao ambao ni Waafrika na hilo lilifanywa na maafisa wa Ubelgiji. Baada ya Kongo kujipatia uhuru mwaka 1960, mawakili wanasema waliachwa tu watoto hao. Mujinga ni mmoja wa wanawake watano ambao hivi sasa wako katika miaka yao ya 70 ambao waliathiriwa na hali iliyowakabili watoto na hivi sasa wanaishtaki serikali ya Ubelgiji. Wanataka kulipwa fidia kiasi cha dola 55,000 kila moja. Ni kiwango kidogo kwa sababu kama wakishindwa kesi, wanawake hao wanatakiwa kulipa asilimia ndogo ya kiwango hicho kwa serikali. Kesi ina athari kubwa sana, anasema wakili Michel Hirsch.
Les métis étaient considérés comme une menace pour la colonie, une menace pour le système colonial et une menace aussi pour la suprématie de la race blanche.
Hao machotara walionekana kama tishio kwa ukoloni, tishio kwa mfumo wa kikoloni na pia tishio kwa ukuu wa jamii ya wazungu. Na kile ambacho Ubelgiji, yaani serikali ya Ubelgiji ilikiweka wakati wa ukoloni, ilikuwa ni mfumo wa kutokomeza watoto.
Et ce qu'a mis en place la Belgique, l'État belge,
Mawakili wanasema serikali ya Ubelgiji ilitaka kuzuia mahusiano ya mchanganyiko wa rangi na kuhakikisha kuwa watoto machotara maarufu kama Metis hawatadai kuwa na uhusiano na Ubelgiji katika siku za usoni. Ubelgiji iliomba radhi rasmi mwaka 2019 kwa jukumu lake katika kuwateka watoto machotara katika makoloni yao ya Kiafrika, lakini Hirsch anasema haikufanya vya kutosha katika msamaha huo.
le système a été mis en place par l'État belge, qui est un système qu'on peut qualifier de crime contre l'humanité.
Mfumo ambao uliwekwa na serikali ya Ubelgiji unaweza kuelezewa kuwa uhalifu dhidi ya ubinadamu, kwa sababu ni mfumo ulioshambulia dhidi ya jamii ya kiraia, watoto, watoto machotara.
Il s'agit d'une attaque systématique contre une population civile, des enfants
Hiyo ni kwa sababu ya rangi.
parce qu'ils sont métis, c'est-à-dire pour des raisons raciales.
Serikali ya Ubelgiji ilikiri ukweli huo, lakini haijawahi kuwalipa fidia kwa njia yoyote ile.
L'État belge a reconnu les faits, mais n'a jamais indemnisé une quelconque manière.
Na hivi sasa iko mahakamani. Lakini serikali ya Ubelgiji bado inakataa kulipa fidia.
Et aujourd'hui et maintenant, devant
Mahakama ya kiraia mjini Brussels ilitarajiwa kutoa hukumu yake ndani ya wiki 6. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na bila shaka basi sheria itashika mkondo wake. Turejea hapa Marekani ambapo spika wa baraza la wawakilishi wa Marekani Nancy Pelosi anadhani kwamba Wademokrat watafikia makubaliano kuhusu mpango wa Rais Joe Biden wa huduma za kijamii na mabadiliko ya hali ya hewa mwishoni mwa wiki hii.
We've always been on track for doing that. The House has been on schedule.
Siku zote tumekuwa tukiendelea vyema kufikia lengo hilo. Bunge linafuata ratiba. Tuna lengo la kufikia, tunayo ratiba, tumefanya mambo ya kihistoria na tumefanikiwa yote, na hili ni mojawapo.
Biden alirejea White House Alhamisi usiku baada ya kushiriki katika mdahalo wa televisheni na wapiga kura huko Baltimore, Maryland. Katika mdahalo huo Biden alijadiliana kuhusu changamoto anazokabiliana nazo kushawishi makundi ya chama cha Democrat yaliyogawanyika kukubaliana katika kupitisha mpango wa mwisho wa dola trilioni 2 za mpango wa sera wa ndani.
Ni picha unayoipata hapa katika mtaa wa Kongo katika eneo la soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Ni baadhi ya maeneo ambayo utaratibu wa kuwapanga upya wafanyabiashara hawa wadogo wadogo maarufu wa machinga unafanyika hapa. Nimezungumza na baadhi ya Watanzania ambao wako katika maeneo haya, wakiwemo wateja ama wanaokuja kununua bidhaa, lakini na wamachinga wenyewe kupata maoni yao juu ya utaratibu huu mpya wa kuwapanga upya. Nini wanazungumza na wameupokeaje?
Naweza nikasema kwamba serikali imejitahidi kusafisha njia, kwa sababu kama saizi tukiangalia tunapita vizuri pasipo kuwepo na kero yoyote, na tuseme kwa namna moja ama nyingine inaweza ikapunguza hata ishu ya wizi ule mdogo mdogo kama walivyokuwa wanachomoa, kama ukiwa unafanya shopping ile msongamano ulikuwa unasababisha watu kuibiwa kiurahisi zaidi. Lakini kwa sasa tunavyoweza kupita pasipokuwa na kugusana gusana, kwa kweli imeweza kutusaidia katika jambo hilo kwa ujumla.
Kuwa mitaa iko wazi zaidi ni vizuri zaidi, kwa sababu mnapokuwa mmebanana sana, hata ikitokea ajali au moto inakuwa ni ngumu sana kuweza kuokoa watu, kwa sababu mmekuwa mmebanana. Lakini kwa utaratibu huu ambao serikali inaofanya wa kuwapanga wamachinga ni utaratibu mzuri sana, na utaleta tija na utaleta maendeleo hata kwa hao wamachinga. Cha msingi tu kama maeneo ambayo yamepangwa na serikali wayafate na kwenda kuyafanyia kazi, na kweli yawe rafiki na wao vile vile.
Utaratibu sio mbaya kwa sababu lazima tufuate amri za serikali, unaona. Ila tatizo kubwa kwa huku Kariakoo bado hatujaambiwa wapi tunaenda, unaona. Ila bado tunatishwa tishwa tu, mara tunaambiwa bado siku 12 tumeongezewa, lakini mpaka leo bado hatujaambiwa kwamba tunaenda wapi, unaona bwana. Alafu isitoshe pia sisi hapa kwa mfano sisi kama wenye meza hizi meza za chuma hizi tumechukua mikopo ya kutosha tu, mikopo mingi mpaka leo kwanza wanatutisha kwamba tunaenda wapi, unaona bwana, hawajatujulisha kwamba tunaenda wapi, unaona bwana.
Kama serikali hawajatuambia kabla hizi ndani ya hizi siku 12 ambazo tunaambiwa tutoke, hatujui tunapelekwa wapi, hatujaambiwa chochote. Pia hatujajua utaratibu wa huu umati wote hapa, huko tunakoenda ni wapi. Je, kuna miundombinu ya kutufanya tuishi kama hapa tulivyokuwa? Je, kuna yani miundombinu kwa ujumla, vyoo? Je, upatikanaji wa wateja wanafika kama ilivyokuwa Kariakoo? Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba kama wameamua kututoa hapa Kariakoo, basi watuandalie mazingira rafiki ya kutuwezesha kufanyaje kuendelea na shughuli zetu.
Watu wa kuondoka wale wa barabarani, barabara kuu, aidha mwendo kasi, Morogoro Road, wale ndio watu wa kuondoka kwa sababu wale wako barabarani service road. Sisi tupo kwenye mitaa. Huko hakupiti gari bosi. Sawa? Huku kunapita watu raia kuja kununua bidhaa. Na sisi tumeweka humu kwa ajili ya bidhaa, wanaokuja kununua bidhaa madukani, wanakuja nacho kuangalia kitu kimoja hapa kikipenda, wananunua na ondoka zao. Sasa wanapokuja kutuambia sisi tuondoke tumezuia duka, duka tujazuia chochote hapa bosi.
Umeyasikia maoni ya Watanzania waliozungumza na VOA Mitaani hii leo juu ya utaratibu wa kuwapanga upya wafanya biashara wadogo wadogo maarufu wa machinga. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Na katika meza ya michezo tunaye Sunday Shomari kutuarifu zaidi yaliyojiri katika viwanja vya michezo. Hebu tumpishe.
Na katika kona ya michezo, Stephen Curry alifunga pointi 45 pamoja na pointi 3 za mara mbili katika dakika za mwisho wakati timu yake ya Golden State Warriors ilipoichapa Los Angeles Clippers kwa pointi 115 kwa 113. Mipira ya mbali ya Curry iliipa Golden State Warriors ushindi katika mchezo mkali ambao ilibidi usubiri mpaka dakika za mwisho kuamuliwa. Mabingwa watetezi Milwaukee Bucks walipoteza mchezo wao dhidi ya Miami Heat na Atlanta Hawks walipata ushindi dhidi ya Dallas Mavericks. Na kwingineko, klabu ya soka ya Uingereza ya Newcastle iko mazungumzo na kocha wa zamani wa Roma Paulo Fonseca wakati ikiendelea na mchakato wa kutafuta kocha mrithi wa Steve Bruce. Kocha msaidizi wa Newcastle Graeme Jones ndiye anayeongoza benchi la ufundi wa timu hiyo kwa sasa, wakati ambapo wakijiandaa kupambana na Crystal Palace hapo kesho. Fonseca anatajwa kuwa moja ya makocha mahiri wa soka barani Ulaya kwa sasa na alikuwa kocha wa Roma kuanzia mwaka 2019 hadi mwaka huu alipomwachia kiti Jose Mourinho. Na kwingineko, Qatar iko tayari kuzindua moja ya kiwanja kitakachotumika katika fainali za kombe la dunia cha Al Thumama. Kiwanja hiki ni kiwanja kilichojengwa cha nne kujengwa kikiwa kina kilomita 12 katikati ya jiji la Doha. Kiwanja hichi kina uwezo wa kuchukua mashabiki wapatao 40,000 na kitakuwa wenyeji wa mechi nyingi mpaka kwenye robo fainali za kombe la dunia. Na kwingineko, siku ya Jumapili itashuhudia mchezo wa 247 wa El Clasico katika mahasimu wawili wakuu wa Spain, Real Madrid na Barcelona. Japokuwa mechi hii haitaamua ubingwa wa Spain, ni moja ya mechi inayotarajiwa kutazamwa na mamilioni ya watu duniani, hata pamoja na ukweli kwamba La Liga imetetereka baada ya kuondoa kwa nyota wakali katika miaka ya karibuni kama vile Lionel Messi na Cristiano Ronaldo. Siku hiyo ya Jumapili itashuhudia kuzaliwa upya kwa nyota chipukizi wa La Liga Ansu Fati na Vinicius Junior, huku wachambuzi wakisema kwamba huu ni mwanzo wa karne nyingine. Ni hayo tu kutoka kona ya michezo. Mwanamichezo wako Sunday Shomari.
Haya ni hayo tu kutoka kona ya michezo, ambapo ndio yanakamilisha makala yetu hii ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Nakusihi sana uendelee kufuatilia vipindi vyetu na matangazo mengine kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com, ambako kule utakutana na taarifa nyingine kama Zulia Jekundu, utakutana vile vile na Washington Bureau na Red Carpet. Naitwa Mary Mgawe kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea matangazo ya leo. Bila shaka utakuwa unajiandaa kwa ajili ya kuwa na weekend tulivu na nzuri kabisa. Tuonane tena Jumatatu katika matangazo mengine. Shukran.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.
Tuzo za
Tena na njema popote
ukiangazia hapa hapa
Zulia jekundu la VOA